Macho kodo kodo kodo, fumbua macho, macho kodo kodo kodo, wewe kijana, kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho, fumbua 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 kwa akili yako.
We bwana we, hizo pesa za mchango utanipa au hunipi?
We kula kukicha wanidai pesa tu. Pesa hizo mimi nazitolea wapi?
Sasa wamaanisha kwenye harusi ya ndugu yangu nisichangie?
200,000 tushatoa na pesa ya sare. Sasa mchango wa nini tena?
Ma, usinitafute tena, usinitafute. Kwa taarifa yako, kama hujui, nataka ujue yule ni ndugu yangu, tena ndo yule tu nilobakia naye. Sasa basi, nilivyojipangia hasa mwenyewe, nataka harusi iwe pambe. Wajua pambe? Iwe pambe mtaa nzima au niufunge, na kila mmoja ajue kama nje kaoa.
Wewe kunkusudia unitoe roho.
Ha? Mwenzangu, hiyo roho kama yataka toka na itoke hapo ichoropoke niione. Lakini nitakacho, nataka pesa kwa ajili ya kwenda kamilisha nguo za bwana harusi. Habari ndo hiyo.
Mwenyezi Mungu, nakuomba umrehemu sana mama mkwe kwa kunizalia mkusanya ushuru.
Mijicho usinitafute. Mijicho usinitafute. Nani ngusanya ushuru? Hmm? Mkusanya ushuru ni nani?
Ehe. Maana kama ni kazi ya kuuza duka, basi bora nilifunge nende zangu nkalime.
Una nini? Eh? Una shida gani? Mtu mwenyewe mwanamume seruni. Ukitizama wavaa seruni kama uletwa kwenye jando. Inkuwa hutizamiki nyuma huko mbele huko, upo upo tu wewe kasi jana nyota. Sikiliza, kwa taarifa yako, mie kuolewa ni weye ni hivyo kuwa wanaume wana shida tu, lakini ingekuwa wanaume wapatikana kama wapatikanavyo saizi, mbona ingekuwa ushanikosa na usingenipata. Twende mijicho.
Oho. Ka.
Dongo nke mie kashanishinda. Yule si nke mjini. Nke anadharau na mdomo nchefu sijui kama nini. Namwacha.
Ah ah, Maulidi, mke haachwi kwa kosa kama hilo.
Nishakwambia nke mie kashanishinda. Nikifika nampa hizi vidole talaka tatu za kichwa.
Vidole.
Ende kwao akajifunze adabu. Sitaki mchezo mie. Haiwezekani aniite mwanamume seruni.
Ah, handi waumia kwa kuitwa mwanamume seruni? Hmm? Na wewe ungemwita mwanamke kijora tu, kwa sababu ndio shughuli zao kubwa siku hizi wamalizia vijora. Haungemwita hivyo mambo ya kesha? Ya nini kujitia vifutu?
Nishakwambia nke mie kashanishinda.
Sema nilichelewa kukwambia tu nami. Kiukweli ule shemegi kashanichosa. Sasa subiri nikakuchukulie kalamu na karatasi kabla hasira hazijashuka.
Ya nini?
Tena kabla ya yote, fanya mpango nipe nambari yake ya simu ili anifahamishe kwa wazaziwe, maana siku nitakayokumbuka niende nikisalimia tu.
Dongo huna adabu. We baada ya kunishauri niachane na mambo ya kishetani, wanishawishi ujinga.
Ah, wajua siku zote mtu akijifanya hamnazo, halafu wewe ukajifanya una akili sana, hamuelewani.
Mie nakuwa nikikuangalia akilio tu, mke wangu nampenda.
Mimi nitaka vyangu liaje tu le dodo, mjitwise.
Tena ukaujue mie siachi mke.
Ha basi watishia kujamba wakati wa harisha. Hivyo ukikaa ujue hasa watu wafanya kula mbinu.
Wampate ule.
Mjaka. Mjaka ndugu yangu. Watakaoa kushajipanga au watakahangaisha watu?
Chechei, hayo si mambo ya kuuliza. Dada yangu na kampani yake ishaeka kila kitu sawa, wewe subiri uone maajabu tu.
Isije kuwa kuoa usaidiwe. Eh? Kulisha usaidiwe. Na mambo mengine pia usaidiwe. Mimi ndoa yako wewe na mashaka nayo, haina maisha.
Sikiliza mikofia weye, usitake kuitia nuksi ndoa yangu. We hayo mambo ya familia hayakuhusu.
Ndoa na njaa haviendani. Mtu mkeza utamwambia mke wangu nakupenda. Akwambia wangu waanza tena.
Mjaka, ndoa nahisi kama yatakazua kizaazaa kwenye nyumba yangu. Haiwezekani ndoa ni yako wewe, halafu majukumu utushe wengine.
Mjaka meka ninambia dada yake na kampani yake watamaliza kila kitu kwenye ndoa yake.
Mimi nakwambia tena, hayo ni mambo ya familia, we hayakuhusu.
Kwa kazi gani aifanyayo dada yake apate kumaliza kila kitu?
Sikiliza shemegi, we kama hutaki kunisaidia, si lazima msaada wako.
Maana pesazo wewe usimalizie mabaa, halafu sie zetu ukazitaka kwa kuolea mke.
Shemegi, mimi naona kama atakuniingia kiundani zaidi. Cheki liboya, maneno kidogo tu tayari ashaanza kukamata mawe.
Amehani husu mambo ya kifamilia.
Sina akili mimi, kwa hitaka hizo mbili tu za kuchekea. Shughuli ndoayo sio kuharibu pesa mabaa.
Ehe, naomba. Hey, namkuta Mau na shemegio apigana huko. Kama nkalia juu hivi Mau shemegio atakampiga jiwe la kichwa.
Mau huyu huyu atakampiga shemegie.
Ehe. Tena shoga tukichelewa kidogo kwa vile nilivyoona. Waweza uona wale. Maana nakwambia kila mmoja akamvimba hivi kwa hasira.
Wewe usubiri.
Na vijana siku hizi walivyokuwa hawana ushirikiano, yako bana shemegie pale baada ya kumsaidia kantulia tu hivi, kanshwarika.
Wapi?
Haya, naona mbio mbio, safari ya wapi?
Kunafanya nini ndugu yangu? Kunafanya nini Mjaka? Sasa sikiliza. Taarifa zozote ninazo hapa.
Mbona maneno yenda upande upande kama ngadu? Wewe waniuliza ndugu yako ninamfanya nini? Lakini wakati huo huo wanaambia taarifa zangu zote unazo. Sasa mimi nikujibu nini wakati wajua kila kitu?
Mau, usitake cheza na akili zangu. Usitake cheza na akili zangu.
Hizi zangu mwenyewe natafuta mtu acheze nazo.
Wewe mbona unajitoa fahamu? Unajitoa fahamu kama shipa mavi kidogo kijamba mbele za watu. Sasa sikiliza. Dawa hiyo jikoni.
Na yako kwenye kikombe nasubiri nikunyweshe.
Unajeuri siku hizi eh? Kushota mapembe? Kushafanya meno ya juu? Sawa. Najua mimi nikushike wapi wewe mpaka uombe po.
Hai. Shemegi. Naona mbio mbio, hai hai. Kama ule bwana haja ndogo, kunani?
Rafikio anichafua. Rafikio anichafua, sitaki kuambia kwa kuwa ndugu yangu atakaoa. Sijui nchumbe kwa nitaka yeye.
Shemegi, haya usemao ya kweli?
Shemegi ukweli. Ukweli hasa. Kwa sababu sasa hivi kampigana na shemegi nusura antoe roho kwa kutaka mpiga jiwe la kichwa.
Toba. Hizi habari ni nzito hizi.
Hizi usemazo tena sitakuchukulia kawaida. Hapo mpakuitwa waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali, wakaja wakarekodi, wakatangaza, kila mtu akajua. Si jambo la kuchukulia kawaida hili kabisa.
Sasa mimi hivi unionavyo ndanitazama ndugu yangu uko na hali gani? Maana hajui kama ile ndo roho yangu, hajui kama ndio mboni yangu.
Kwani huyo ndugu wewe wapi sasa?
Siji kama yake huko masikani nikambakia au kashakwenda zake nyumbani, lakini kwanza ndanitazama hapo masikani kwao.
Ah, maskani niko kule kwa Bikibuyu. Ndiye tu.
Babu wewe umekaa tu hapo kazi zeta, hunisaidii lolote.
Hapa sio ni jambo.
Hambe penye.
Mjaka. Hashimiki kwa kufanya nini?
Kwani kankwambia nini?
Nasikia hapa ilikuwa kankamata jiwe ataka kupiga nalo la kichwa.
Haya maajabu ya Nuhu, samaki kutoka kwenye safina ili wasife kwa maji. Shemegi, naona wewe ndiye ulena taarifa zote kuliko hata huyo aliyefanyiwa tukio.
Kaka, kwani ikuwaje?
Ame mambo ya kifamilia hanihusu.
Haya, shika. Shika mbele ya nduguyo na wote wanaoshuhudia na kukabidhi. Shika.
Mume wangu, nsamehe, sirudi tena mie.
Shemegi, mkeo kankubali kosa, ni vyema ungenisamehe, maisha yakaendelea.
Makosa yako ya aina nyingi. Azamehe kwa kosa lipi huyo?
Mume wangu, msamehe. Mie nakuwa pia sikulazimishi tena vitu vilivyo nje ya uwezo huo.
Kwanza shika hii bahasha, halafu hayo mambo ya msamaha yatafuata baadaye. Shika.
Shemegi, twakuomba utusamehe na kuahidi makosa haya hatojirejea tena.
Mie nishawasamehe.
Kama kuna msamehe kweli, hiyo talaka ichane hapa hapa kabla shetani hajatia kiwingu.
Hiyo si talaka. Humu ninatia shilingi 40,000 za mchango wangu wa harusi. Itabidi tuvumiliane tu, maana siku hizi hali ni ngumu. Halafu wenjaka, mume ndo kichwa cha familia, mwanamme ndo mwenye kubeba majukumu yote ya kifamilia. Kwa hiyo kaa tayari kubeba jukumu zima la kuitunza familia yako.
Mimi nilikuwa nasubiri umwache tu njitu mtoto huyu.
Oa, hata kama ndotoni naiandika talaka, basi itajinyungua kwa nguvu nshituke ili nisimwache mke wangu.
Na ungeteleza kidogo tu ningechukua huyu. Alafu baada ya muda mfupi ukanita wewe shemegi. Shemegi, shemegi, shemegi.
Dongo, huna adabu.
Kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani.